Yes, bwana mtazamaji wa BonaTV, right now tumekutana na the big big producer kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Tanzania. Namzungumzia ABBAH The Process na ni mtu wa karibu sana, mtu mzima Marioo. Inakuwaje baba?
Kabisa. Bwana, mambo vipi mzee?
Kama kawa.
Kama kawa uko poa?
Naona ndani ya BM kaka tumevimba tumepoa.
Vitu vya kawaida mzee wangu.
E bwana Kapipo heshima yako bwana. Kama kawa. E bwana, mimi nakushukuru sana na napenda sana kuona kama producer mkubwa ambaye una image kwenye fan base pia kwenye jamii, na pia unakuwa upo karibu sana na wasanii wa producer ambao wanakuja kwa sasa hivi. Na pia leo tumeweza kuona upo karibu na Marioo kuhusiana na hii deal ambalo umelipata na gari. Wewe una nini cha kuongelea kuhusiana na hii movement ambayo imefanyika kwa Marioo?
Hicho ni kitu kizuri, lakini pia kinaonyesha ukubwa wa msanii Marioo. Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo kila siku anazidi kukua katika nafasi yake, na amekuwa ni kioo kizuri sana, mfano mzuri sana kwa vijana wenzake ambao wana ndoto za kuwa kama yeye au kuwa kwenye nafasi ambayo yeye sasa yuko. So hicho ni kitu kikubwa sana, na ni vizuri ambavyo nyinyi kama waandishi wa habari mnamsupport kwa 100%. Inazidi kumpa motisha yeye kuzidi kuwa mkubwa. Yeah.
Okay, mimi nataka kuongelea, nataka kujua pia kutoka kwako wewe. Kitu mapenzi na kazi, wewe kipi hapa mbona unakipaga kipaumbele?
Bro, kazi.
Kwa nini kazi? Kwa nini kazi labda?
Ushawahi kula kwa sababu ya mapenzi? Ushawahi kudrive kwa sababu ya mapenzi? Ushawahi kuishi kwa sababu ya mapenzi tu peke yake? Kazi ndio inakufanya una shine, kazi inakufanya una ringa, kazi inakufanya wewe uendeshe mapenzi. Sasa utaendesha vipi mapenzi yako kama hufanyi kazi bro?
Lazima tu tuna mitonyo kwanza.
Lazima mipunga tuwe nayo ili mambo mengine ya kimapenzi hayo ndio tufanye ukorofi kwenye mapenzi, lakini lazima tufanye kazi kwanza.
Hivi ni swala la mdogo wako Marioo, wewe umelichukulia vipi na umelibeba vipi kama kaka? Kwa sababu tuliweza kuona baada ya kupost ile cover na wewe mwenyewe ulisema kwamba mbona nakupigia simu upatikani na vitu kama hivyo. Kuna situation gani ambayo wewe uliisoma labda?
Sikuwa nampata kwenye simu na kulikuwa kuna vitu vibaya vinaendelea pale vya maneno ya watu, so ilinishtusha mimi kwa upande wangu kama brother. So yeah, hivyo. Lakini ni kawaida, unajua vitu kama hivi vinatokea kwenye life sometimes. So yeah.
Okay, Marioo kama akiulizwa kuhusiana na issue ya kudate na Mimi Mars, kauli yake anasema kwamba Mimi Mars hajampa nafasi hiyo kumuongelea kuhusiana na chochote. Wewe ni kaka na ni mtu wa karibu sana. Kunasema kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea maneno. Ni kuhusiana na haya haya mahusiano ya kwake yeye na Mimi Mars au kuna kitu kingine hapa jambo ambalo linamsumbua Marioo
Hamna kitu namsema Marioo.
zaidi ya mapenzi?
Hakuna kitu, maana mapenzi ni kitu.